Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, basi tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kuweza kupata new updates pindi pale tutakapokuwa tunaziweka uweze kuwa wa kwanza kuzipata. Hapa siku ya leo nimekuletea historia ya mwanadada maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Mange Kimambi. Mange anaitwa Mange Jumanne Ramadhani Kimambi. Alizaliwa mkoani Arusha, Tanzania. Tarehe halisi ya kuzaliwa hajawahi kuitaja. Kabila lake ni Mpare. Alifanya elimu ya sekondari awali nchini Zimbabwe na kisha alihamia Marekani kwa masomo ya juu ambapo alipata ujauzito na kupata mtoto wake Block. Alirudi Tanzania na kuhitimu digrii ya uzamili MBA kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwishoni mwa mwaka 2004. Kazi na safari ya umma. Katika enzi za mwanzo alijulikana kama society and blogger ambaye alipata umaarufu kwa kushughulikia na stori za mastaa na siasa, akilinganishwa na Paris Hilton wa Marekani. Alianzisha blog iliyoitwa U-Turn inayoshughulikia habari za mastaa na uhusiano wa karibu na sekta ya burudani. Idadi ya mashabiki imeongezeka kwa kasi. Mnamo mwaka 2015 chama tawala CCM ilimtumia kama influence kuhamasisha kampeni yao, akisaidia kupromoti upinzani wake dhidi ya Chadema kwa kutumia mitandao ya kijamii kama Instagram, akifanya video za kufurahisha kama push up challenge kwa jina John Pombe Magufuli. Hata hivyo, mapema katika utawala wa Magufuli alihama upande wa mtazamo na kuanza kupinga utawala kupitia mtandao wake, haswa kwa ajili ya kupinga ukandamizaji wa uhuru wa kujieleza na kuandaa maandamano ya upinzani kama ya Aprili 26, 2018. Instagram yake imekuwa ngome ya wale wanaoshindwa kupata sauti. Wanaleta habari za mifumo dhaifu ya huduma za umma, taarifa za wahusika mbalimbali na vyombo vya habari vya kisiasa aina ya Lex kutoka kwa raia wa kawaida. Aidha, alishiriki kwa nguvu katika kampeni ya kumchangia kisa cha Tundu Lissu, akatiwa mkono na Freeman Mbowe kwa kuhamasisha Disciple kusaidia fedha za matibabu kwa mbunge huyo. Maisha binafsi. Anatoka Marekani tangu mwaka 2008. Anaishi Los Angeles akiwa na mume wake ambaye ni raia wa Marekani. Aliolewa mwaka 2008 na ana watoto watatu. Pia anaendesha biashara mbalimbali za mtandao kama Mange Kimambi App, Booklicious na Hollywood Shoppers. Ni kama blog dukani mtandaoni na ushauri wa afya na maisha. Kando na utendaji wake katika siasa na ujasiriamali, pia alikumbana na changamoto za kisiasa, huduma za serikali ikimwangazia kwa tuhuma za utapeli wa fedha au hifadhi elekezwa nchini ambazo yeye anazidai zilikuwa za kisiasa. Athari na marekebisho. Utendaji wake na ushawishi wake wa mitandaoni ndio ulileta dhana ya Mange Kimambi Effect, ambapo mitandao imeongeza ugumu kwa serikali na raia kuelewana.
Wanavyoweza kuhusiana na serikali kupitia kuibua suala kupitia poti za kijamii. Akiendelea kushikilia msimamo wake wa kupigia demokrasia na uwajibikaji wa serikali, alishindwa kuendeleza uhusiano wa kirafiki na Magufuli. Hata hivyo, alibadili mkondo hata kumpasha pole pole ipo sheria baada ya hali kuwa chungu kama mkutano kama ule wa polisi kwa maandamano yaliyopangwa. Alitasema rejoin CCM, rejoin kundini kupitia misemo ya Not Mombasa. Sasa mwaka aliozaliwa, alizaliwa mwaka 1980, alizaliwa Arusha mwanzoni mwa mwaka 2000, blog na maisha ka Society 2004, MBA kutoka UDSM na 2008, kuishi Marekani 2015, kushirikiana na CCM kwenye kampeni na 2018 kupinga utawala wa Magufuli na kuhamasisha maandamano na 2024 tuhuma za kisiasa and elections. Mpaka mauti yanamkuta dada yetu Mange Kimambi. Mange Kimambi alikuwa anatoka nyumbani kwake, akiwa anatoka nyumbani kwake. Baada ya hapo alikuwa anaelekea nyumbani, basi akiwa na gari pamoja na watoto wake. Basi moja kwa moja aliweza kupata ajali. Hivyo basi hatakuwa naye tena katika safari ya maisha, na apumzike kwa amani. Mange Kimambi. Mange Kimambi tulimpenda, lakini Mungu ameamua kumpenda zaidi. Huyo ndio Mange Kimambi na hiyo ndio historia yake. Kwa hivyo Mange Kimambi ni mtu ambaye ana uadui mkubwa sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani anatumia mitandao kwa ajili ya kunanga pamoja na kuhamasisha vitu mbalimbali. Lakini mwanadada ambaye ni shupavu, of course tunamtegemea, lakini ndio hivyo ndo basi tena, masikini ya Mungu, dada wa watu, dada wa watu ndo amekwenda hivyo, masikini ya Mungu ameenda, ameenda, amelala jamani. Ah, parapanda parapanda Italia, parapanda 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 Italia, parapanda, dada yetu Mange atakuwa amekwisha kuondoka kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Jamani, parapanda parapanda Italia, parapanda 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 Italia, parapanda, dada yetu Mange atakuwa amekwisha kuondoka. Ndiyo basi tena, ndiyo basi tena, hatuwezi kumwona tena ndugu yetu Mange Kimambi ametangulia mbele zake, ametangulia mbele zake, hatuwezi kuwa naye tena. Ndiyo basi tena, hatuko naye. Maisha ni safari ndefu ambayo kila mmoja tupo kwenye foleni kwa ajili ya kujipanga. Hivyo basi wengine huzaliwa na wengine huwa wanakuja, na ndio safari nzima kabisa ya maisha ya mwanadamu. Kwa maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo of course yana changamoto, lakini changamoto hizo zipo kwa ajili ya kukabiliana naye na kufanya pia tuweze kusonga mbele, ili kusudi mustakabali mzima wa maisha basi tuweze kuenenda. Hivyo Mungu wetu ni mwema, azidi kumbariki na kumtetea popote anapokuwa, kwa sababu hawa ni watu ambao wana